Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, kuna siku nilisema hapa kwamba nitakuja kuelezea ugumu uliopo wa Simba kumsajili mchezaji Feisal Salum Toto Abdullah, mchezaji wa kikosi cha Azam FC. Ni mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa ni makamu mfungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara, alihusika kwenye mabao zaidi ya 20. Alikuwa na msimu bora sana. Na nakumbuka wakati tunaenda kwenye tuzo, kidogo nchi ilipasuka katikati namna hii. Wapo ambao walikuwa wanasema Feisal apewe tuzo ya MVP, lakini watu wakasema Aziz Ki ana deserve kwa MVP. Kwa nini? Aziz Ki alikuwa amefunga mabao mengi kuliko Feisal, lakini pia alikuwa ameonyesha performance nzuri kuliko Feisal kwa kiasi fulani in terms of kufunga pamoja na kuassist. Walikimbizana sana. Msimu huu umeanza, bado moto wa Feisal Salum Toto Abdullah ni ule ule, kwa sababu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ndiye kiungo central attack midfielder ambaye amehusika kwenye mabao mengi zaidi. Amecheza michezo 15 sawa sawa na dakika 1272 akifunga mabao 4 na kutoa asisti 7. Kuna mabadiliko kidogo kutoka kwa Yusuf Dabo alivyokuwa anamtumia Feisal Salum Toto na Rachid Taoussi anavyomtumia hivi sasa. Lakini pia kuna mabadiliko ya kiuchezaji. Utakumbuka msimu uliopita Azam FC walikuwa wana standing striker. After kuondoka Prince Dube wakamtransform Feisal kuwa ndio mfungaji mkubwa wa timu hiyo. So wakawa wanacheza na false 9. Lakini msimu huu amesajili baadhi ya wachezaji akiwemo Junior Branco, Hassan Sadun ambaye pia unaona na kazi anayofanya. So hao ndo wanacheza as a standing striker, yeye akiwalisha mipira zaidi. That's why utaona msimu huu namba za kuassist zimekuwa ni nyingi kuliko namba za kufunga. Afanye hiyo kazi kama ilivyokuwa msimu uliopita. By the way, lengo letu si kutuzungumza performance yake, tunazungumza ugumu uliopo Simba kumpata Feisal. Utakumbuka Feisal alikuja Tanzania Bara kwa mgongo wa Singida. Kama utakumbuka, Singida United ndio ambao walimtoa Zanzibar kumleta Tanzania, na aliyesimamia ule usajili ama ule uhamisho alikuwa ni Festo Sanga ambao ni mbunge wa Makete na yupo kwenye ile board member ya kikosi cha Singida by that time up to now kwenye kikosi cha Singida Big Stars yupo. So alivyomleta Tanzania Bara, Mwamba akacheza kidogo, hata kukaa muda, yani alifanya tu mazoezi and then tukashangaa Feisal yule pale anarudi zake ndani ya kikosi cha Young Africans. Kutoka hapo jina lake likaanza kuimbwa, na kwa kipindi hiko alitua ndani ya kikosi cha Young Africans akiwa kama kiungo mkabaji. Wakamtransform. Nakumbuka Mwinyi Zahera alimtumia kama nambari 6, Emmanuel Amunike ambaye kwa kipindi kile alikuwa ni kocha mkuu wa timu yetu ya taifa akamtransform kutoka nambari 6 kwenda namba 8. Haikuchukua muda mrefu sana akawa na performance nzuri sana, lakini ujio wa Professor Nabi ukaja kumleta Feisal ambaye alikuwa ni wa tofauti zaidi, akamtoa namba 8 na kumchezesha kama nambari 10. Tangu ameanza kucheza as inside 10 amekuwa na performance bora sana. Utakumbuka ule msimu akawa performance nzuri, lakini msimu juzi huo huo Feisal akasema inatosha kunilipa milioni 4, angali kuna wachezaji ambao na kiwango sawa sana wao wanalipwa kwa dolari na pesa nyingi zaidi ya milioni 10. So ikawepo vuta ni kuvute, kila moja nakumbuka Young Africans wakasema hawezi kuondoka huo hivyo kwa sababu kuna cause of termination. Cause of termination zilikuwepo zinaeleza kwamba atavunja mkataba kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Miongoni mwa hayo ilikuwa ni kwamba atoe taarifa, lakini pia itabidi arudishe mshahara wa miezi 4 ijayo, lakini pia yawepo maridhiano. Kesi ikaunguruma na Feisal akaonekana kushindwa, akakata rufaa akaonekana kushindwa, akawa anajiandaa kwenda CAS, kwa maana mahakama ya usuluhishi wa kimichezo. Wakiwa hapo Young Africans wakareach hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ilikuwa kama movie. Yani ilikuwa like oya ni movie, watu wanaenda huku, watu wanaenda huku. So wakafanya zikawa zinafanyia hizo issue za kuchangisha michango, bana tumsaidie Feisal, anateseka, ni Mtanzania, ni kijana kutoka kwenye familia ya kawaida. So kuna baadhi ya waandishi wa habari ambao walitengeneza hiyo propaganda ikawa ni bigi, wakawa na force some interviews kwenye vyombo vikubwa vya habari na vitu kama hivyo. End of the day, ili ni kuweza ku catch up feeling na emotional za watu Aonewe huruma and then Young Africans wajitoe. So Young Africans wakaenda kucheza kwa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, naamini unakumbuka, and then Young Africans wanaipoteza ile fainali, na kwenye kuipoteza lakini wakavaa medal. Ikawa ni mara ya kwanza Young Africans kuvaa medal ya kombe la shirikisho barani Afrika. Haikuchukua muda, wakaitwa Ikulu na kwenda Ikulu Young Africans wakaomba baadhi ya vitu. Bana, tunahitaji kujenga uwanja, hatutamani kwama pale Jangwani, kuna mradi wa DMDP wa kupanua pale Jangwani utakuwa ni mbigi, tunaomba lile eneo letu lipanuliwe, tutaliendeleza, tutajenga pata kwa pazuri, lakini pia tuna mpango wa kujenga kituo cha michezo, hatuna ardhi, ardhi tuliopewa pale Kigamboni ni ndogo, tunaomba iongezwe. So wakaomba baadhi ya vitu, lakini pia kwenye ujenzi wa uwanja tutaimport vitu vingi kutoka nje ya nchi, tunaomba msamaha wa kodi na vitu kama hivyo hivi ili kurahisisha ujenzi. So wanasemaga mfadhili hufadhiliwa na kufadhili. Je, nikikufadhili wewe unatoa nini? So Mheshimiwa Rais akamwambia kila ambacho umewishi ni granted, mtapata, but mimi nina ombi moja, kaeni chini na yule bwana mdogo, haya mambo yaishi. So tunasema busara za mama zikawa zimemaliza ile kesi. Sorry. Ile kesi ikawa imemalizika mara baada ya kusema kaeni chini. So Azam ndo akatoka kipaumbele. By that time walikuwa wanacheza under the dark, walikuwa wajajitokeza, na walivyokuwa wanaojiwa wanakwambia sisi hatuko nyuma ya Feisal wala hatujui chochote. Na kuna baadhi ya waandishi wa habari wakaanzisha propaganda nyingine kwamba kuna timu kutoka Uarabuni zinamhitaji Feisal na nyingine ni Mamelodi Sundowns sijui na Wydad Casablanca. Those was a propaganda, yani kwa ajili ya kuhamisha watu wasione kama Azam yuko nyuma ya ile swala. So likawa pushed mara baada ya rais kusema vile, Azam wakatoka, tuko tayari kumnunua Feisal Salum Toto, wakaweka mezani kitita cha fedha na Feisal akarudisha zile fedha. End of the day, done done. Feisal akatua ndani ya kikosi cha Azam FC kwa contract ya mpaka mwaka 2024, mshahara mnono sana milioni 14. Mamaka akajengewa nyumba, akapewa gari, alipewa crown mpya nzuri. So maisha ya Feisal yakabadilika. Msimu unaofuata Feisal akawa bora. But wakati mchezaji anasajiliwa, ile mikataba waga ina baadhi ya vipengele kati ya mnunuaji na muuzaji. Vile vipengele ni vya muhimu sana, na vipengele hivyo kuna baadhi ya timu ambazo duniani zimewahi kuvipitia. Mfano, Chelsea walimsajili mchezaji mmoja anaitwa Diego Costa kutoka Atletico Madrid. Wakati anasajiliwa, kwenye mkataba ulikuwepo kipengele kinasema mkihitaji kumuuza huyu mchezaji, priority yenu ya kwanza itakuwa ni Atletico Madrid. Na kweli Chelsea walivyotaka kumuuza, priority yao ya kwanza ilikuwa ni Atletico Madrid. Hawakuishia hapo. Chelsea waliwahi kumnunua Carlos, no, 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 Fernando Torres, na ikawa inasema kwamba Torres kwamba mkihitaji kumuuza mchezaji, priority yenu ya kwanza itakuwa ni Chelsea. Lakini tukirudi hapa Tanzania, Simba walisaini kandarasi ya kumuuza mchezaji Luis Jose Miquissone kwenda Al Ahly, na kwenye ule mkataba ilikuwa nasema mkihitaji kumuuza huyo mchezaji, watu wenu wa kwanza kabisa kutazama inabidi iwe ni Simba. Sisi tukionekana hatuna ofa, maana yake tutawaruhusuni wewe mchezaji mmuuze popote unapohitaji. Na unakumbuka mchezaji alivyomaliza kabla ya mkataba wake kuisha, walivyotaka kumtoa Simba walikuwa wa kwanza wakamnunua kwa bei ya punguzo. Lakini Simba waliwahi kusaini contract na kikosi cha TP Mazembe wakati wanamuuza Mbwana Samatta kwamba mchezaji huyu mtakapomuuza, kwa sababu alikuwa anaona potential ya mchezaji huyu kuuzwa, mtakapomuuza sisi Simba tutapata asilimia 15 ya mauzo yale. And unakumbuka wakati ana move kutoka TP Mazembe kuelekea Ubelgiji, Simba kweli walipata gawio ambalo lilikuwa ni gawio bigi. So dunia mzima yale makubaliano waga yapo. So Yanga walijua mshindani wao Simba Sports Club anamhitaji Feisal Salum Toto Abdullah kwa kiasi kikubwa sana, na wanamtamani hata kesho kumpata huyo mchezaji. So tunafanya nini ili kudhibiti huyo mchezaji asije akaenda ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Wakaingia contract ya kwamba mkimuuza mchezaji kwenda ndani ya klabu ya Simba, sisi inabidi tupate 1 billion. Haijalishi nyie mmemuuza shilingi ngapi, akienda Simba 1 billion cash inaingia ndani ya kikosi cha Young Africans. So ndio maana ulisikia hapa Simba walikuwa wanamhitaji Feisal, wakakwambia thamani ya Feisal Salum ni bilioni 2.5. Lengo ni nini?
Lengo wao na pia watengeneze faida kwamba mumemuuza mchezaji kwa bilioni 2, Young Africans amekula zake bilioni 1. Lakini kama watamuuza kwenda nje, bado Young Africans kuna percentage ambayo watakuja kuipata. So Simba wanajieleza, it's true kumnunua Faisal kwa bilioni 2, huo uchumi upo wa kumnunua Faisal kwa bilioni 2. Bajeti ya Simba ya usajili kwa mwaka 2024-25 ni bilioni 2.5 bajeti ya usajili. So wachukue hiyo bilioni 2.5, wasinunue mchezaji mwingine yoyote, akamnunua Faisal, jambo ambalo ni ngumu sana kufanyika. That's why Simba walihamia kwa kijana Okello ambaye nilishakuambia, ambaye naye thamani yake ilikuwa na range kwenye milioni 600. So it's okay kumpata huyu kuliko kumpata Faisal. Na huo ndio ugumu ambao unasababisha inakuwa ni ngumu sana Simba kumsajili Faisal Salum Mtoto Abdullah. Na kumsajili Faisal Salum Mtoto Abdullah mpaka usubiri mkataba wake uishe. Kwa sababu mkataba wake ukiisha, ule mkataba ambao Young Africans na Azam waliusaini hauexist tena, hautakuwa na maana yoyote. Maana yake yeye ataondoka kama free agent na atafanya biashara yeye kama yeye. Na that's why ukiangalia Azam kwa kulitambua hilo, wanapambana wamuongezee mkataba Faisal wa kuendelea kusalia kwenye kikosi chao. Kwa mkataba huu mpya Faisal anaweza akawa analipwa milioni 25 hadi milioni 30 kwa mwezi kama huo mkataba utakubalika, kwa sababu mkataba wake unaishia mwaka 2026. Azam wanataka ongeze mkataba mpaka mwaka 2028. Mind you, Faisal sio mkubwa sana, na miaka 26 ninavyozungumza na nyinyi. So mtu yoyote akikwambia kwamba Simba watampata Fei Toto, waambie okay, watampata lakini kwa kusubiri. Wanaweza wakampata katika wasaa ambao tena Faisal sio mchezaji bigi kama alivyo sasa hivi. Bana, I hope kwamba umepata kitu. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi kwa niaba ya Perfect kutoka Run Media, na kushukuru sana and bye bye.